Kwa hiyo niwaombe viongozi wa dini, nafasi mnayoipata tuelekeze huko, tuliombee taifa, tumwombee Mheshimiwa Rais, tuombee viongozi na serikali kwa ujumla, bila kusahau nchi yetu inakwenda kwenye uchaguzi, lazima pia tuiombee.
Kwa hiyo leo asubuhi tumekuwa na kikao kirefu kidogo tangu saa 1 mpaka mida kama saa 4, saa 5 kupanga mikakati namna gani sherehe zetu ziwe, na sio tu sherehe kuelekea kwenye muungano, lakini tuwe tufanye mambo ya kipekee pekee wana Mvomero. Kwa hiyo kwa mujibu wa ratiba yetu leo tarehe 22 tutakuwa na dua ya kuliombea taifa na kumwombea pia afya njema Mheshimiwa Rais. Kwa siku ya tarehe 23 tutakuwa na shughuli maalum ya kufanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya. Watumishi na wananchi wote tunawakaribisha sana siku hiyo tarehe 23 kwa maana ya kesho. Tarehe 24 tutakuwa na shughuli ya jogging, kufanya mazoezi ya kukimbia na kufanya mazoezi ya viungo kuelekea kwenye kilele cha muungano wetu tarehe 26. Na tarehe 25, Mheshimiwa Mwenyekiti na mkuu wetu wa wilaya, ndiyo tutakuwa tunafanya kilele cha shughuli zote, na ratiba ipo hivi: asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 6, saa 7 tutakuwa tuna mdahalo au kongamano pale Chuo Kikuu cha Mzumbe, na tayari imeanza kuratibiwa na naamini itakuwa nzuri kweli kweli, kwa sababu wakati wote umekuwa ukinipatia maelekezo na mimi ninapokaa na wajumbe wa kamati nimekuwa nikiwapa kama vile ambavyo umekuwa ukinielekeza. Kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 1 jioni tutakuwa na mashindano mbalimbali, kilele cha mashindano mbalimbali, sababu mashindano hayo tayari yameanza. Tutakuwa na shughuli ya kuvuta kamba, kufukuza kuku, michezo ya mpira, riadha na kila michezo ambayo sisi tunaifahamu itakuwepo pale na utafanya katika viwanja vya Mzumbe. Sasa kubwa kabisa, saa 3 usiku itafungwa skrini kubwa kabisa katika viwanja vya Mzumbe pale kwa ajili ya kumshuhudia Mheshimiwa Rais akitoa hotuba, akihutubia taifa saa 3 usiku. Na pale tutakuwa tuna projekta kubwa kabisa na sote tutakaa na kutakuwa kuna wananchi wengi watakuwa wanashuhudia hotuba ya Mheshimiwa Rais. Na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utaongoza zoezi hilo la kuangalia ile hotuba na wananchi wote watakuwa wako nyuma yako. Lakini sio tu hivyo, wakati tunashuhudia hotuba au kabla ya kushuhudia ile hotuba ya Mheshimiwa Rais, tutakuwa tuna nyama choma pale. Tayari tushafanya utaratibu, tushapata mbuzi karibia watatu wanne kwa ajili ya wananchi kuchoma nyama pale, kufurahi. Ni shughuli muhimu, na wakati huo tukijiandaa kumtazama Mheshimiwa Rais akilihutubia taifa na akitoa maelekezo mbalimbali katika hii miaka 60 ya muungano wetu. Haya yote.
Tujalie amani, umoja, utulivu na usikilizano na maelewano. Ee Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunapoikabidhi nchi mikononi mwako, tunahitaji usalama, tunahitaji utulivu, tunahitaji amani. Umjalie Rais wetu Samia Suluhu Hassan na viongozi wote, waziri mkuu na viongozi wengine wote nisioweza kuwataja kwa idadi yao. Mungu Baba Mwenyezi wa milele, ukatie hekima vichwani mwao, ukatie nuru ya ufahamu akilini mwao, waweze kuliongoza taifa hili kwa kutumia hekima yako kama ulivyomkabidhi mtumishi wako Suleiman. E Mungu Mwenyezi wa milele, tunawakabidhi hata viongozi wetu wa wilaya na kabineti yake yote mikononi mwako. E Mungu Mwenyezi, hatuna lolote la kukimbilia pasipo wewe, hatuwezi kufanya chochote pasipo wewe. Tunalikabidhi taifa hili mikononi mwako, ujalie uchaguzi tunaoenda kufanya siku za usoni, ukatanguliwe na hekima yako. Wale wote wenye nia husuda na nia mbaya, ukafunge vinywa vyao na akili zao, wasilitawalie taifa hili la Tanzania. Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunakemea na tunafunga nguvu zote za mwovu shetani asipate kuinua katika nchi hii, na wale wote wanaoangalia nchi kwa nia mbaya, ukafunge akili zao na vinywa vyao, wasifanye chochote juu ya taifa hili. Tunaliweka mikononi mwako kwa njia ya Kristo mwanao anayeishi na kutawala Mungu daima na milele.
Ee Mwenyezi Mungu mwenye hekima na upole, tunakuomba katika taifa letu hili, tujalie amani, usalama, tujalie katika nchi yetu upole na amani, tujalie nchi zote mbili hizi, Tanzania bara na visiwani, tuwe muunganiko wetu ni wenye kushikamana kwa pamoja.
Na mwenye kutaka kutugombanisha, Mwenyezi Mungu mtupe baina ya mashariki na magharibi, au mweke katika mbingu na ardhi, au mjalie muono wake uwe chini kuliko muono wa watu wote walioko duniani. Mwenyezi Mungu mjalie kiongozi wetu, mpole wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mjalie nguvu, upole, unyenyekevu, ushujaa, na mwenye kumtakia husuda rais wetu Mwenyezi Mungu.